Guys, tuko kwa ground. Kazi ya Dr. Mukali hapa. Kazi ya Dr. Mukali.
Na mwenye alikuwa na hapa. Sasa si mwenye kuibiwa, mwenye kuiba.
Mwenye kuiba.
Wabunga.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Right, bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL and guys, sijaifanya video usiku lakini imenilazimu sasa hivi sababu kuna one and only fan kutoka pale maeneo ya Canada anajulikana kama I think ni Mdheu kama sijakosea jamani, alikuwa amenipigia simu akaniambia kwamba pikipiki ya mzazi ambayo alikuwa amenunulia mamake imeweza kupotea, so nikaona ni vema nikuje live on camera na one and only Dr. Mukali hapa, kisha baadaye tujue mambo inakuwaje. Dokta, umesikia kilio jamani?
Yeah. Nije kijana.
Director, nisaidie ile simu.
Kilio kilio jenyewe nimeshasikia na najua nimekuwa nikifanya mambo ndipo niweze kusaidia huyu msichana ambaye amekupigia simu tuweze kumsaidia.
Alright.
Na hii kitu ambacho naenda kumsaidia sitachukua muda kufanya mambo yangu. Hii ni kitu ambayo imenilazimiza nifanye kwa haraka na kwa upesi.
Okay.
So kufika kesho nitakuwa nimekamata mtu ambaye alikuwa amechukua hiyo bike.
Alright, acha nimpigie uweze kuzungumza na yeye. Shika doctor, utaongea na yeye. Njoo the director.
Hello.
Hai daktari,
Sasa.
niko poa, nilikuwa nimepewa namba na Brighton Thee PL ya na niko Canada. So nilikuwa nakuuliza unaweza nisaidia?
Mi nakusaidia mami. So ulikuwa najua Brighton amenielezea juu juu.
Niko na
Alikuwa ameniambia kuna motorbike ambayo imechukuliwa.
Ndio daktari, hiyo motorbike nilinunua na mazida sana. Eh, mimi naitwa Mary.
Okay, Meli. Vile nilikuwa nimeambia Brighton hii kitu nitakusaidia kwa haraka sana. Na hiyo motorbike kufika kesho itakuwa
Daktari, haki mama yangu analia.
So hata namba ya mama yako utanitumia tuongee na yeye. Kwa sasa hivi mi nataka nifanye mambo na kwa huyu mtu ambaye ameipa hiyo bike kwa huyo kijana ambaye mlikuwa mmeandika hiyo motorbike, huyo mtu ambaye nitamtumia kazawadi kangu kadogo, na hiyo zawadi sijaiongea, lakini leo hii itanibidi niongee kwa sababu hiyo ni kazi ambayo naenda kuwafanyia kwa haraka ya upesi, na nitaweza kumtumia huyo mtu nyuki na kufika kesho.
Daktari, itachukua muda gani?
Hiyo ni mambo kesho nitakuwa nimemalizana nayo.
Asante, nangoja basi.
Kufikia kesho we kila kitu utakuwa umeiona, na vile utanitumia namba ya mama nitakuwa nimempigia akuje aone vile motorbike imepatikana na mtu mwenye amepatikana na hiyo motorbike. So kuna vitu ambazo mimi nitafanya na kuna maagizo ambayo nitakupa ambao wewe
Daktari,
kuna maagizo ambayo nitakupa na haya maagizo nitakupatia sitakupatia kwa kamera. Wakati nitasonga nyuma ya kamera ndio nitaweza kupigia nikupatie hiyo maagizo.
Haki daktari, saidia mama yangu analia sana.
Okay, mi nitamsaidia na nimekuhakikishia mi nitamsaidia kufika kesho hiyo motorbike itakuwa imepatikana.
Alright, so guys, vile ambavyo one and only Dr.
Nitakwambia.
Mukali amesema kwamba nisaidie doctor.
Haya, sawa.
Vile ambavyo one and only doctor amesema kwamba pikipiki itapatikana. Doctor, hii namba nitakupea sababu amepiga kwenye simu yangu, hiyo namba ambayo inapita kwenye screen pale.
Yeah.
Nitakupa namba yake. Alafu uzungumze naye, umpe maagizo kisha baadaye umsaidie tuone mambo inakuwaje. So guys, sijaifanya kazi usiku, najua ni ile amenipigia simu mara kadhaa. Mkiangalia hapa, samahani Mary Mdheu, itabidi nimeonyeshana namba yako jamani. I'm so sorry for that but aliniruhusu akasema kwamba yeye hana shida yote. Director njoo hapa. Alinipigia saa 2 na akanipigia 29 Na akanipigia na 8:31, nikaona why can't I call huyu mwanadada tumsaidie jamani, sababu alikuwa ananipigia na landline akilialia, tumsaidie jamani. Doctor, thank you.
Yeah.
Wacha nikupe namba uende ufanye kazi.
Sasa nipe namba, mambo na kila kitu ikaza kwa sawa.
Alitoroka.
Wewe nani? Hata wewe wacha vita wewe. Wewe wacha vita wewe. Wewe wacha vita man wewe. Wewe tulia wewe huko.
Eh.
Huyu ni afisa wewe, huyu ni afisa bwana. Wewe wacha tukuchukulie hiyo. Ama jamani.
Bazu. Pole.
Kwanza tupige picha bwana.
Wewe kuna queen hapo. Cheki, kuna queen hapo. Queen hapo.
Umemwona?
Mkitoa queen atatoka, ataenda.
Hapana, ni ya mtu wa
Iko sawa baba, iko sawa.
Alifanya mabaya. Alifanya mabaya.
Nyuki. Leta ingine nyuki. Nyuki kuja ingine. Ambayo kwa ambayo nyuki. Haya ndio hizo. Nyuki ingine ona. Ndio hizo. Inakuja ingine.
Wewe barabara, wewe barabara.
Nyuki inakuja ingine. Ayumi iko sawa kabisa. Leta ingine.
Check 1 2. 5 1 2. Check 1 2. Check check.
Nyuki imesema haiwezi waka. Na hiyo ni ishara. Mwingine alimwaga damu.